Kwa hiyo kumwita mtoto Bushra kuna tatizo lolote ama inafaa ama haifai? Hapa sasa katika masala ya sheria ya Kiislamu unakwenda katika mlango wa majina, na ni katika haki za mtoto kuitwa majina mazuri na wazazi wake. Na majina mazuri sio lazima yawe ni ya Kiarabu kama tunavyosema sisi, kwamba lazima mtoto labda aitwe Fatima, aitwe Muhammadi. Aweza kaitwa majina ya Kibantu ambayo ni mazuri tu. Sawa, mfano mmoja anaitwa Mpenda Raha, si jina zuri? Salim hapa Mpenda Raha, hilo jina baya, jina zuri jamani? Naam, lakini sio la Kiarabu, lakini ni jina tu ambalo halina shida. Lakini ingekuwa Mpenda Shida, hilo jina ingekuwa sio zuri. Mpenda Shida hapana. Kwa kama jina ni mazuri yenye maana nzuri, hayo hayana shida. Kwa neno Bushra ni jambo zuri, jina zuri hilo, Husna jina zuri. Lakini kumwita mtoto mfano Shida, Majanga, Usiku, sijui Cheusi, sijui nani, yani majina ambayo katika jamii yanaonekana mbona huyu ameitwa hivi, sijui, sijaona. Sasa majina yana nini gani? Kwa majina mazuri ambayo ima atakuwa moja kwa moja yamependekezwa na hadithi au majina tu mazuri. Mfano katika hadithi Mtume anasema kwa majina mazuri yale yanaanza na Abd, Abdurrahman, Abdullah. Sawa? Kwa unachokiegemeza kiwe ni Allah. Mtume alibadilisha watu walikuwa wanaitwa Abdu Shamsi, sema hapana, wewe sio Abdu Shamsi, yani mja wa jua. Jua linakuwa na mtu tena na mtumwa wake, akageuza. Kwa hiyo ni Abdullah, sio wewe uitwe moja kwa moja. Mfano kuna wengine anaitwa Abdul Halim, anaitwa Halim, anaitwa Karim. Hayo sio majina yanayotakiwa. Atakuwa uongeze kitu, Abdul Karim, Abdul Halim, kwa sababu Karim ni jina la Allah, Al-Karim. Na pia Al-Qadir pia ni sifa ya Allah. Kwa hiyo usimwite mtu Qadiri, wewe ni Qadiri, mwite tu Abdul Qadir,